Alikuwa John Pombe Magufuli na serikali yake.
Mhm.
Kwa hiyo IGP akisema Tundu Lissu ana maadui, yuko sahihi kabisa.
Mhm.
Angalieni nani walikuwa maadui zangu wa kipindi hicho nashambuliwa.
Mhm.
Kwa mwaka mmoja kabla ya shambulio nilikamatwa na jeshi la polisi la Sirro mara 8 tofauti na kufunguliwa mashtaka mbalimbali mara 6. Hivi tunavyozungumza, kaka Patrick, nina kesi za jinai 6 zinazotokana na hiyo kamatwa kamatwa ya kipindi hicho.
Mhm. Mhm.
Nilikamatwa mara 2 nje ya geti ya bunge. Unanisikia?
Nakuelewa. Mhm.
Nilikamatwa mara 2 nje ya geti ya bunge. Nilikamatwa nani jimboni kwangu, nafanya mkutano wa hadhara na wananchi wangu. Naambia shuka, ingia, twende. Nikasafirishwa usiku kwa usiku kutoka Singida kupelekwa Dar es Salaam. Nimekamatwa, najiandaa kwenda kuchaguliwa kuwa rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS, na Magufuli na serikali yake na waziri wake wa katiba Dr. Mwakyembe wakati huo walikuwa wameapa kwamba sitafanya nini, sitachaguliwa kuwa rais wa TLS. Wakafungua fungua vikesi vya kijingajinga hivi nilivyovipangua. Mmoja wa cabinet ministers akaniambia, mheshimiwa, wanakuja kukukamata ili usiende Arusha. Kwa hiyo maadui zangu waliokuwa ni wale waliokuwa wananisakama for one whole year before the shooting. Maadui zangu masaa mawili kabla sijashambuliwa, Rais Magufuli alikuwa on television anapokea taarifa ya kamati ya bunge ya uchunguzi kuhusu almasi.
Mhm.
Kahutubia kwenye television live, na kwenye hotuba yake akanisema mimi kwamba mimi nashirikiana na makampuni ya madini. Akasema kwamba wana mawasiliano yangu nikiwasiliana na huyu aliyekuwa Vice President wa Barrick Tanzania Mwanyika,
Ndio, Mwanyika.
Deo Mwanyika. Mimi sijawahi kuwasiliana na Mwanyika kabisa, lakini Magufuli, here was Magufuli on national television akisema kwamba huyu anayepiga piga kelele huyu, nimefuatilia mawasiliano yake, anawasiliana na Mwanyika. Mwanyika wakati huo amefungwa, ameshtakiwa kwa makosa 92 ya uhujumu uchumi. Leo ni mbunge wao by the way. Anawasiliana na Mwanyika, anamwambia nipe taarifa hii, nipe taarifa hii. Akasema the words, nyie jeshi mnafahamu mnafanya nini na watu wanaosaliti nchi wakati wa vita. Mnafahamu watu wanafanywa nini. Tuko kwenye vita ya kiuchumi. Wale wanaostahili, wanaotusaliti tukiwa kwenye vita ya kiuchumi, na vita ya kiuchumi ni mbaya zaidi kuliko vita nyingine yoyote. Wale wanaotusaliti, they do not deserve to survive. Those are Magufuli's exact words. 2 hours before I was shot. Now you know the rest. Sasa, kwa hiyo Sirro akisema Tundu Lissu na maadui, absolutely. Nisingekuwa na maadui ningepata shida zote hizi. Ningesumbuliwa hivi. Ningenyimwa matibabu. Watu wangepigwa marufuku kuniombea. Oh yes, anasema kweli, nina maadui. Yeye na huyu aliyekuwa anamwamuru, wao ndio walikuwa maadui zangu. Ndio maana hawadiriki kuchunguza. Hakuna mtu anayejichunguza.